Bongo.
Kwaje mzee?
Poa sana.
Kama kawa.
Mungu anisaidie.
Mzee, naona sasa hivi safari zimekuwa nyingi kidogo. Lakini mimi ni moja kati ya mtu ambaye nafurahia sana mafanikio yako kwa sababu nimeona jinsi ambavyo ulikuwa unaanza movement zako mpaka sasa hivi.
Yeah, kabisa mwanangu.
Hongera sana mzee.
Asante sana.
Ilikuwaje show ya juzi ulivyokuwa huko Marekani?
Nashukuru Mungu show ilienda vizuri. Show ya kwanza ilikuwa ni show ya Independence Day ifanyika tarehe 9 Washington DC. Nilifurahi sana kwa sababu walikuja mafans wengi kutoka sehemu tofauti na wengine watu wazima ambao sikutegemea kwa age yao wanaweza kuwa wanasikiliza muziki wangu kwa sababu ilikuwa ni party ya kiserikali. Pia alikuja balozi wa Tanzania Washington Marekani alikuja pia, so nilifurahi kuona kama wananisupport kijana wao, na tukiwa watu wengine wananiambia mara tumetoka Atlanta, wananiambia tumetoka wapi, mimi natoka si Zambia, natoka wapi. So nilikuwa naona support ya watu wengi tofauti, vitu vingi.
Okay.
Kama wao wameweza kukubali, basi naamini hata wazungu na watu wengine pia wanaweza kukubali tukitia bidii.
Okay.
Yeah,
Na show zetu nyingi, watu wengi wanasema kwamba show zetu nyingi ambao tunatoka huko Afrika wanaoingia ni Waafrika wenzetu.
kabisa.
Ni kweli iko hivyo au kulikuwa na combination na wazungu pia na nini?
Ya, wazungu wanakuja wale ambao labda ana bwana wake mzungu au kuna wengine wazungu wanakuja wanapenda kutoka out, ni sehemu ambao wanaendaga. Lakini kwa sisi kwa wengi kutoka huku kupata crowd ya watu wazungu bado.
Okay.
Yaani kupata ile crowd ya watu ambao ni wanatoka nchi tofauti na naweza kusema at least ya Africa, naweza kusema Namibia, Angola, wapi watu wanaweza kuwa wanafuatia muziki yetu. Lakini ukiangalia wanaotoka nje kabisa, wazungu kabisa, si Sweden wapi, si wanakuwa wachache. Kwa hiyo inabidi tufanye kazi kubwa pia tuweze kuchukua crowd zote.
No.
Kwa hiyo tukienda kwenye show za huko wanakuwa wengi ni wa Afrika. Lakini pia wanakuwa na company ya wazungu sometimes.
Okay.
Yeah.
Wakati uko huko niliona umepiga picha nyingine tena na Jason Derulo mkiwa studio.
Yeah.
Kuna kitu chochote ambacho kinakuja kati yenu au?
Yeah. Jason ni mtu ambaye huwa chat naye na kazi yake ya mwisho ametoa inaitwa Tip Toe.
Yeah.
Tip Toe. Yeah, Tip Toe.
Yeah.
So baada ya kufanya kazi yake mimi nilimtumia nikamwambia bana, mimi ngoma yako kali sana. Sasa unaona video yake creation, creativity ilikuwa kubwa. Jinsi ambavyo ametengeneza video yake, so nikawa nimependa ile ngoma nikaisifia sana, akaniambia asante bwana. Unajua sometimes anakuwa busy na tour.
Yeah.
So baada ya kumcheki ya kumsifia ngoma yake kama ina wiki mbili. Baada ya mimi kufika Los Angeles, bahati nzuri kwenye tour zake amezunguka wakati mimi niko Los Angeles na yuko Los Angeles. Nikamwambia bro, niko Los Angeles naondoka kesho. Akatuma tu message, njoo ufanye Tip Toe remix.
No.
Kwa hiyo nilikuwa kama ni surprise yani. Lakini namshukuru Mungu nilienda na tukafanya Tip Toe remix na ishaisha. So tunasubiri strategies za management yake na pia management yangu tujue ni nini mpango unakuja mbele.
Na hiyo remix imefanya wawili au kuna msanii mwingine au umefanya peke yako?
No, ni mimi, Jason Derulo na French Montana.
Okay.
Yeah.
Na big step bro.
Down Shroom.
Safi sana. Tofauti na Jason Derulo, kuna msanii mwingine yote ambaye labda mnafanya conversation na mnatarajia kufanya kazi?
Yeah, kuna wasanii ambao nilikuwa naongea pia na management yake kuimba na msanii. Kwanza inabidi utafute nyimbo ambayo sahihi kufanya na mtu sahihi.
Okay.
So kuna nyimbo ambayo naona kabisa hiyo wakikaa Migos watafiti. That's why nikawa naongea na mshikaji. Na huyu ni mtu ambaye najuana naye mimi. Ni mtu ambaye pia nikutana naye kwenye BT, lakini pia ni mtu ambaye ana link na Migos pia. So Mungu akijalia chochote kinaweza kikatokea.
Harakati za Bongo.